Hukumu tumeisikiliza na kimsingi Wambura alinielekeza kwamba baada ya hukumu nizungumza na waandishi wa habari kwa sababu ni kama vile aliitegemea, kwa sababu moja kubwa. Hii kamati ni kamati maalum ya kusikiliza rufaa yake. Mkiangalia kamati ya rufaa ya maadili iliyoteuliwa mwezi wa 8, sio hii. Imebadilishwa kwa watu watatu. Aliondolewa Kamanda Mpinga, akaondolewa George Nyagawa I think, na wakili Ben Karume. Wakaingizwa Ted Karua, akaingizwa Mheshimiwa Zungu na akaingizwa mtu anaitwa Hosea Rugano. Kwa hiyo ni kama kamati imetengenezwa kwa ajili ya hii hukumu. Kwa hiyo alijua kwamba itakuwa hivi. Lakini pia substance ya hukumu tulivyoisikiliza, mwenyekiti amesema kwamba tulijikita kwenye technicality, yani tulijikita kwenye mambo ya ufundi tukaacha kumtetea. Lakini hayo mambo anayoita ya ufundi yako kwenye kanuni, na kama kanuni imeandikwa inabidi yafuatwe hayo hayo. Kwa hiyo kimsingi Wambura amesema kwamba njia za rufaa zitakuwepo na atakata rufaa basically popote ambapo anaona kwamba atapata haki.
Kuna wakati tulikuona kama mara mbili hivi ukitikisa kichwa, hasa pale ulipotajwa kwamba uliomba afungiwe angalau miaka 5, lakini pia hilo swala technicality ulikuwa unatikisa kichwa, kwa nini?
Ndio, kwa mfano hilo alilosema kwamba eti mwanasheria wa TFF mimi niliwaomba kwamba Wambura afungiwe miaka 5, sio kweli. Na mkisoma ile hukumu mbona hawajasema kwamba nilisema hivyo? Kwa sababu kila kitu kinachojiri kwenye trial au kwenye kesi lazima kitajwe kwenye hukumu. Mliona sehemu yote nilisema hivyo? Kwa sababu nisingeweza kusema hivyo. Mimi nilichokisema na nilichokisimamia tangu mwanzo ni kwamba ilibidi sheria ifuatwe. Ile kamati ya maadili haikufuata sheria, na nikatoka nikaongea na waandishi wa habari pale nje kwamba sheria haikufuatwa. Basi hiyo mambo ya miaka 5 kama kweli ningekuwa nimeitaja ingeandikwa kwenye kanuni. Lakini pia nilitikiswa kichwa kwa sababu kimoja. Hii kamati inajifanya ndio kamati ya kusikiliza mashauri kwa hatua ya mwanzo, yani kwamba ina original jurisdiction. Kuna mambo mapya yameletwa pale kwamba Wambura alipeleka swala sijui la Simba mahakamani, kwamba Wambura sijui ana kampuni kwa hiyo iliwahi kuhusika na biashara ndani ya TFF. Hayo mambo hayakuwa kwenye kamati ya maadili ya TFF. Yameletwa sasa, ndio nikashangaa. Sisi wanasheria tunajua kwamba swala kama limekuja kwenye rufaa huleti mambo mapya kwa sababu huyu mtu hana nafasi ya kuyajibia. Wewe umesikia Wambura hakuwa pale kuyajibia hayo. Kwa hiyo sasa ndio maana nilitikisa kichwa kwamba kuridhikaje kwa hukumu ndugu yangu.
Hamjaridhika na hukumu.
Wambura anasema kwamba bila alikuwa ameitegemea itakuwa hivyo na amesema kwamba atakata rufaa.
Hivi kuna njia ambayo anaweza kachukuliwa tofauti na hiyo kwenda kukata rufaa na ni sehemu gani?
Mpaka sasa hivi kuna njia tofauti. Na hizo zote zitaangaliwa, nafikiri mtajulishwa in due course.
Lakini mnajipangaje sasa? Maana kamati imeshauri kwamba lipelekwe katika vyombo vya sheria.
Hiyo swala jingine, hiyo ni ushauri wao. Hiyo haina shida, kwani hiyo ni kati ya Wambura, TFF na hivyo vyombo, lakini nilikuwa nazungumzia substantive justice ya hukumu kama wakili.
Hamuoni kwamba mtakuwa na kazi kubwa ya kusonga mbele kutokana na kuibua hoja mpya ile ambayo ya Wambura alifungua kesi ilihusiana na Simba na TFF?
Haipaswa kuibuliwa, ilipaswa kuletwa kama kesi tofauti. Ndio mambo ya kisheria hayo ndugu yangu.
Shukrani sana.
Asante.